Hawa watu ni kipi wanachokitaka hasa?
Mhm.
Mikono tu ndio inafanya wanisumbue kiasi hiki.
Mm.
Basi
Mm.
akanambia hicho kinachokuumiza kichwani huko unakokwenda utapata jibu lake.
Okay.
Basi mzee akanipeleka sehemu kuta kuna kiti. Kile kiti ni kama vile cha kukalia malkia.
Mm.
Akafika yeye mwenyewe, akafika akakaa pale.
Mhm.
Mimi akanisimamisha kwa mbele pale, akanambia sasa chaguo lako. Hapa kuna damu
Mhm.
za aina mbili. Kuna damu ya mnyama na kuna damu ya mwanadamu.
Mm. Okay.
Katika hizo viungo viwili hapo unaweza ukachagua chungu kimoja, na utakachokipata basi ndiyo itakuwa kafara lako la kukuponya wewe, mkeo na baba yako.
Ndio. Mm. Mm.
Niliona kama vile sasa naingia kwenye mtihani mwingine tena.
Okay.
Nikamwangalia kwa hasira, nikamkazia macho sana, na akaniangalia akakaa kimya.
Mm. Mm.
Mimi nikaenda kumtazama,
Mm.
tulikaziana macho kama dakika mbili hivi.
Ndio.
Alafu nikakimbia kwa hasira mzee, nikafika nikapiga vile vyungu,
Ndio.
piga vyote vyote vikasambaa huko,
Mm.
vimesambaa chini. Nikageuka kumwangalia, na kuja kugeuka tena nyuma, na vikuta vile vyungu viko pale pale na ile damu iko mbembe. Akanambia sijakwambia uchague vyote viwili, nimekwambia chagua kimoja.
Sawa. Akiwa amekueleza maana yake nini na nini na nini kwenye kila kimoja.
Kuna damu, kuna moja ina damu ya mnyama na kuna moja kuna damu ya mwanadamu. Kwa hiyo nichague kimoja wapo. Sasa pale mimi sijui.
Hajakupa maana yoyote.
Akanambia nikichagua kimoja wapo ndilo kafara langu mimi,
Mm. Ah, sawa.
ambalo la kumponya mzee wangu
Mhm.
na la mke wangu.
Sawa.
Lakini mimi kwa sasa nikaenda nikavipiga.
Ah, sawa.
Kuvipiga vile viungo vikaruka juu vikafika chini vikasambaa sambaa na ile damu ikamwagika.
Mm.
Nilipogeuka kumwangalia yeye, yeye akanambia sijakwambia uchague vyote viwili, nimekwambia uchague kimoja.
Ehe. Mm.
Sasa ninageuka kuangalia tena vile viungo na vikuta viko pale pale.
Ndio.
Sasa nikasema hivi, si nimepiga dakika mbili tu hapa vimemwagika, inakuwaje tena hii?
Okay. Mm.
Akanambia kachague.
Mhm.
Nikageuka tena kumwangalia, nikaonyesha ishara ya kukataa kwa kutingisha kichwa.
Yeah.
Akanambia hapa ndipo ilipo salama yako na hapa ndipo yalipo majibu ya maswali unayojiuliza,
Ndio. Okay.
kachague.
Mm.
Baadaye nikamuuliza, hivi wewe ni nani hasa?
Sawa.
Nieleze tu, na ukinieleza kwamba wewe ni nani, basi mimi moja kwa moja nitachagua chungu kimoja hapo.
Mm. Okay.
Na akanambia bado mapema, kwa sasa hivi bado mapema kunijua.
Mm.
Wewe kachague, ukimaliza kuchagua tutaenda, ukimaliza kufanya hiyo kazi utanijua mimi ni nani.
Sawa.
Nikamuuliza kuna kazi nyingine tena tofauti na hii unaonipa hapa kuchagua?
Mm.
Akanicheka akanambia, wewe huku ulikoingia ni pamoto, na kuzima moto wa huku ni kazi sana,
Ndio. Ndio.
na kila anayeingia huku huwa anafanya vitendo, sio kuwa mbishi.
Anafuata maelekezo.
Mbona unakuwa mbishi? Nikamwambia da, kwa sababu tamaa ya fedha, na niliogopa fedha kwa mara ya kwanza, maana nilikuwa nimeshashika pesa, kila mtu ananijua mimi tajiri, alafu nafilisika ghafla.
Mm. Mm. Mhm.
Hata kama ungekuwa ungekubali?
Mm.
Akanambia hata mimi nisingekubali, na kama nisingekubali ningefanya anaelekezwa hapa.
Mm.
Nikamwambia nitolee upuuzi. Kumwambia vile alichukia sana yule mama.
Maana yule mama alikuja kwa mara ya kwanza nilimuona alibadilika kama upepo. Alikuja akanipitia.
Mm.
Alinipitia mara moja tu shapu, nikajikuta nimetokea kwangu.
Okay.
Kufika pale akanambia, utajuta maisha yako yote.
Utajuta?
Maisha yako yote. Nilitaka nikusaidie, lakini naona wewe bado ni mbishi.
Mm.
Sasa timiza yale
Mm. Okay.
ninayokuelekeza.
Mm.
Nikashusha pumzi. Kaa nikitafakari.
Mm.
Hivi ningesema nichague kile chungu kimoja pale,
Ndio.
kingekuwa ni kipi sasa ambacho kilikuwa ni chungu sahihi?
Mhm.
Maana hakunielekeza cha mnyama ni damu ya mnyama ni kipi na cha damu ya mwanadamu ni kipi.
Mm. Ndio. Hajasema chochote. Mm.
Alafu huyu ni nani?
Mm.
Basi nilikuwa bado najitafakari hivyo, mama mikono mitatu aliingia mle ndani.
Okay.
Nikasema watu mbona hawataki kunipa pumzi? Nimetoka kwenye heka heka hili, sasa linaingia tena la huyu ndio kwa nikimtafakari.
Mm. Lingine.
Huyu ndio amenipa utajiri. Na kweli nina deni naye. Nilipe vipi?
Mm.
Basi akanambia nakupa siku tatu. Nakupa siku tatu.
Mm.
Ulete mkono wa mzee wako.
Mhm.
Zaidi ya hapo binti yangu atakuja kuchukua utajiri wake wote.
Mm.
Nikamwambia sawa mama, nitatekeleza.
Okay.
Basi akaondoka.
Mm.
Kuna muda fulani kaingia ujasiri tu, nikasema hivi, siku nilishindwa kumkata mzee wangu mkono. Hiyo nashindwa nini kwanza?
Mm.
Mbona jambo jepesi hili? Hivi si nikate tu mkono wa watu niondokee, maana huyu anataka mkono, anataka mkono. Shida si mikono tu.
Mm.
Basi mzee na mimi nikajipa ujasiri. Nikampigia simu tena jamaa wangu, nikamwambia bana, wale vijana hapa? Akaniambia ndio hapo. Sasa fanya kitu kimoja, waagize wakafanya ile kazi kule.
Okay.
Akaniambia kazi ipi hiyo? Nikamwambia wakamleta yule mzee.
Mm.
Akaniambia sasa wewe si walikuletea mara ya kwanza hapo ukakataa, kwa hiyo ukienda mara pili utakuwa walipe. Nikamwambia haina shida.
Mm.
Acha niepukane na hili swala, maana nimechoka kufuatafuata nao watu.
Okay.
Yule jamaa akaniambia jambo jema sana hilo. Sana.
Mm.
Fanya hivyo. Sasa hapo ndio umekuwa mwanamume. Nikamwambia basi waagize. Kayo amewaagiza wale vijana usiku, ameenda paka kule nyumbani, akamkamata mzee. Basi na mimi iliyofika majira saa 8 nikatoka ndani. Safari mwanamke akaniuliza, "Wewe unaelekea wapi?"
Mm.
Nikamwambia tu kwenye mishe zangu za kazi, maana kuna simu ya Zaule imeingia hapa.
Okay.
Akaniambia, sawa, wahi kurudi. Basi mimi nikatoka mzee.
Mm.
Shika nyumbani kwa mshikaji pale.
Okay, ina maana muda huo uliwaagiza vijana wamlete.
Wamlete.
Okay.
Basi mzee, kwa kasi nikatoa lile panga.
Mm.
Mzee wangu alinitazama,
Mm.
hakuongea chochote kile wala kuhamaki kwamba naenda kumfanyia nini.
Mm.
Basi mimi nilifika moja kwa moja mzee na ile panga nikanyanyua, niukate ule mkono.
Mm.
Nataka kukata hivi, yule binti akawa ametokea kazuia ile panga. Tena kwa kuninyoshea kidole akiwa tu mbali.
Okay.
Kwa mimi nikabaki nimeganda. Basi
Mm.
akanambia sio kwa staili hiyo.
Mm.
Nikamwambia sasa siku ile nataka kumtokea kwa nyuma, mama mikono mitatu akazuia.
Yeah.
Akanambia kwamba sitaki kumtokea kwa nyuma. Leo wewe unazuia.
Mm.
Unaniambia sio kwa staili. Ni staili ipi unaotaka wewe? Akanambia unatakiwa umkate mkono mkiwa mmelala naye wawili. Sio kwa kumtumia watu.
Ah, okay. Wengine wasiwepo. Mm.
Akanambia siku uliyokuja kule walikuwepo watu walioenda kushikia binti wa Malikia kwenda kumkata mkono.
Mm.
Nikamwambia hapana. Sasa nikamwambia lakini pale kuna viongozi, niliingia kwanza nikatawazwa nikaingizwa kwenye Poda? Akaniambia ile sio poda, ile uliyokuonoga ile ni nuru ya kule.
Mm. Okay.
Nikamwambia sawa, hiyo hiyo.
Sawa.
Akaniambia sasa unatakiwa ufanye hivyo.
Okay.
Nikamwambia lakini sasa itawezekana vipi? Na wakati huu mzee kesha niona kwamba nataka nimfanyie kitu kama hiki.
Mm. Akiwa ana mzee anakuona.
Yeye tunatazamana naye.
Sawa, amekuona kwa macho, lakini akili yake ya kibinadamu ipo. Yaani anatambua kinachoendelea, kwa maana hata ikitokea ametoka hapo amerudi nyumbani au haelewi kama mm.
Yaani kwa hapo sasa wakati najibizana na yule, nilimuuliza swali yeye.
Mm. Mm.
Nikamwambia sasa hapa itawezekana vipi na alikuwa mzee keshaniona?
Mm.
Akanambia huyo mzee hapo alipo ufahamu wake haupo hapo. Kwa hiyo hatambui chochote kile.
Mm.
Ndio maana hata ulipokuona kuja umeshika panga hakuamaki kwamba huyu anayekuja ni kijana wangu na anataka kufanya nini.
Okay. Mm. Mm.
Nikamwambia kwa hiyo hapa alipo hajui kinachoendelea. Akanambia ndio.
Mm.
Tena hata usio na wasiwasi kabisa.
Mhm.
Nikamwambia lakini haitawezekana, ni bora ungeniacha tu kwa sababu nishaingia ujasiri wa kumkata huyu mzee mkono, acha nikata hapa hapa.
Mm.
Akanambia
Mm.
mkate mkiwa wawili tena nyumbani.
Mhm.
Nikamwambia kwangu kwake? Akanambia hata kwako
Mm.
ni sawa, pote pale.
Popote yani. Okay.
Basi mimi nikaa nimegeuka nimeondoka, lakini sikuwa na imani sana kwamba je, kweli mzee hajanitambua
Mm.
au kanitambua.
Okay.
Basi nimekaa ndani najitafakari, mara nikasikia naguswa tena nyuma. Akanambia mbona unakuwa unawaza sana, kama unaona haya yamekushinda na mawazo yamekuwa mengi,
Mm.
aje binti achukue utajiri wake ili utoke kwenye haya.
Mm. Mm.
Nakumbuka ukitoka kwenye haya tunakurudisha kwenye yale yaliyokuwepo mara ya kwanza, kwa hiyo hakuna unachokikwepa.
Mhm. Mm.
Nikamwambia hapana, bora ungeniacha pale nikaukata ule mkono, nikajua nimebaki na deni moja tu.
Mm.
Akaniambia bado nafasi unayo, hata sasa unaweza ukaamka ukaenda, kwani sikule si kwenu, unaenda muda wote.
Ndio.
Nikamwambia je, na mzee wangu walikuwa wameshamteka, wamemfikisha mpaka hapa,
Mhm.
inakuweje sasa? Akanambia mpaka mzee wako anaenda kunyanyuliwa alikuwa hatambui chochote kile kinachoendelea.
Kinachoendelea. Okay.
Nikamwambia kwani ulikuwepo wakati unaenda kumteka? Mimi nilituma watu. Akanambia kabla watu uliokuja kuwatuma mimi nilikuwa nimeshamaliza kufanya kila kitu, maana haikutakiwa huyu mzee akatwe mkono kwa jinsi unavyotaka wewe.
Mm. Sawa.
Basi nikashusha pumzi. Nikamwambia unachozungumza ni kweli? Akasema ndio. Nikamwambia basi asubuhi mimi nitaenda nyumbani ili nikahakikishe.
Mhm. Okay.
Basi kesho asubuhi mimi nikaamka, hata kazini kwangu sikwenda, nikaenda mpaka nyumbani.
Mm.
Nimefika nyumbani kama mida ilikuwa saa 2:30, kama nimeshafika pale. Kweli nikamkuta mzee anajiandaa nenda shambani.
Mhm.
Tukasalimiana pale. Bado nikiwa na hofu kwamba mzee aliniona kabisa na nimenyanyua panga.
Mm. Okay.
Basi mzee akaniambia wewe ndio umefika, una bahati mbaya.
Mm.
Mimi tunaelekea shambani ila mama kashatangulia.
Okay.
Nikamwambia sasa mama na ile hali yake ya mkono mmoja. Akaniambia anasaidia, anakuwa anang'oa majani kwa mkono hivi hivyo, jembe saa zingine anabana kile kipisi chake cha mkono.
Mm.
Nikamwambia basi sawa, mimi nilikuja tu kuwasalimia, kama nyinyi mnaenda shamba, nyinyi nendeni.
Mm. Okay.
Nikamwambia kwa hiyo mzee nyumbani utakuja lini kwangu? Akaniambia kwako bado, acha nimalizie masuala kwa upalizi kwanza nitakuja.
Mm. Sawa.
Nikamwambia sawa mzee wangu. Basi kweli nikaondoka nikiwa na imani mzee hajajua.
Sawa.
Basi mzee nikawa nimegeuza gari pale, nimeondoka. Nimefika kwangu nakuta wife hayupo.
Mm.
Nikampigia simu, uko wapi? Akaniambia nilikuja dukani huku lakini cha ajabu ananiambia haupo.
Mm.
Nikamwambia nilikimbia kijijini mara moja huku kuja kumsalimia mzee.
Okay.
Akaniambia sawa, vyema, ni vizuri kama unakuwa unakumbuka wazazi.
Mm.
Uliwapelekea chochote kile? Nikamwambia hapana, kwa sababu mzee alikuwa na shida na mimi, kwa hiyo ilikuwa ni ghafla tu.
Mm.
Hata hivyo nimemkuta yeye anajiandaa kwenda shambani.
Mm.
Akamwambia sawa, mimi niko dukani huko. Nikamwambia okay, sitafikia dukani, kuna sehemu naelekea.
Okay.
Akaambia na hii mizunguko imekuwa mingi sana, hata nyumbani utulii.
Mm.
Nikamwambia hapana, kuna sehemu naelekea.
Okay.
Basi mimi nikatoka moja kwa moja kwa mshikaji wangu.
Mhm.
Nikafika nikamwambia ile swala jana kwani limeshindikana? Mama mikono mitatu alisema nimkate mzee mkono, nilikuwa tunatazamana macho kwa macho.
Mm.
Huyu kafika tena kapinga, kasema sio kwa staili ile.
Mm.
Kati yao wawili nani ana nguvu na kuna nini hapa?
Okay. Mm.
Yule bwana akanicheka. Sasa mimi nakuelezea unanicheka bana.
Mhm.
Alicheka sana huko anapiga piga kwenye mguu wake. Akanambia haya mambo wao ndio wanajua. Kwa hiyo usimkate mzee wako mkono kwa kumteka
Mm. Mm.
kama alivyosema binti. Na haitaki kuwa hivyo.
Mm.
Na ukilazimisha haiwezi kutokea, ndio maana alikuja kustopisha ikiwa mbali. Nikamwambia aha.
Mm.
Sasa mimi hawa watu sitaki tena wanitokee.
Okay.
Akanambia sawa, fanya unavyotaka.
Mm.
Nikamwambia sikiliza, mimi leo naenda kuondoka na mkono wa mzee wangu.
Mhm.
Akanambia sawa, ni vizuri.
Mm.
Basi mzee, nakumbuka siku nilikunywa pombe nyingi sana.
Pombe. Mm.
Nilichanganya pombe za aina mbalimbali.
Mhm.
Baadaye nikatoka pale mpaka kule nyumbani. Tena jamaa ndo alinipeleka.
Ndio.
Nikamwambia paki hapo.
Mm.
Kapaki. Basi nikaondoka na ile panga moja kwa moja mpaka nyumbani. Akafika nikagonga mlango. Nilipogonga mlango wangu hivi hodi, akafungua mzee. Akanitazama.
Mm.
Akaniita.
Mm.
Fulani. Sikuitika.
Okay.
Nikaa nimekaa tu kimya. Namtazama.
Mm.
Akaniambia karibu. Sikuweza hata kumjibu tena.
Mhm.
Sasa alipoona nimeendelea kusimama pale nje, ilibidi atoke.
Mm.
Akatoka. Akanambia, mbona nakusemesha umekaa kimya, na kukaribisha ndani umekaa kimya?
Mm.
Mimi jinsi nilivyotulia, mikono yangu nimeweka nyuma, ndio hivyo.
Mm.
Basi mzee wangu alikuwa na tabia, kama akiangalia nimekaa kimya, alikuwa na tabia kuja kunishika kwenye bega.
Okay.
Kwa hiyo alianza kupiga hatua za taratibu. Mimi nilikuwa nimejiandaa kabisa kwamba akinyosha tu ule mkono wake, basi mimi nipite na ule mkono mzee.
Mm. Okay.
Basi akaanza kuzipiga zile hatua kutoka pale ndani kunifuata kwamba anishike anipeleke ndani.
Mm.
Lakini cha ajabu alipofika karibu haikuwa hivyo.
Mm.
Aliponikaribia tu akaniambia, leo umekuja umelewa? Moyoni nasema lakini siasogee mzee hapa.
Mm.
Akaniambia, kama umelewa bwana, sina cha kuzungumza na wewe.
Okay.
Chumba unachofikiaga kile kule, nenda kalale, kwa sababu umekuja ni usiku, sijajua umeletwa na nini, kesho tutazungumza.
Mm. Okay.
Kutokana na ulevi ndio kwa nao, nikasema la, kwani huyu mzee tu asinipata dakika mbili za kunisogelea hapa karibu
Mm.
ili nimlalue mkono.
Okay.
Basi mzee aligeuka akirudi ndani kwake.
Mm.
Basi nikana muita hata kwa hasira tu ili ageuke, basi na mimi nikimbie chap kidogo tu niondoke na ule mkono wake, maana niliambiwa nimkate mkono, alikuwa nafanyeje, tunaangaliana.
Mm. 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 Okay.
Lakini mzee alikuwa akitikisa tu ishara ya kutikisa kichwa huku akifanyeje, akielekea ndani.
Okay.
Niliumia sana.
Mm.
Nikasema damu ni nzito kuliko maji. Mzee kama vile anajua anachotaka kifanya kwake, maana imekuwa ni ngumu.
Mhm. Ndio.
Basi mimi nikageuka nikaenda paka kwa mshikaji pale kwa paki gari.
Nikamwambia imeshindikana. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia ni mzee katoka ndani yuko state tofauti kabisa na vile nilivyomzoea yani.
Yeah.
Alipojua nimekunywa tu hata kunisogelea karibu akusogea. Na nilimuita labda hata asimame, hata ageuke basi na mimi niende nikatoke na mkono wake, lakini wapi mzee alikataa kwa kutingisha kichwa hata kugeuka mpaka ndani kwake, akafunga mlango akaingia kulala.
Okay.
Basi rafiki yangu akaniambia kwa sababu umezamiria hata kesho. Nikamwambia sawa. Basi tukaondoka pale. Akaniambia kwa hiyo, nikamwambia kwako kwangu. Akaniambia labda nikufikishe kwako mimi niende kwangu. Nikamwambia nikinipeleka kwangu nitaenda kugombana na mke wangu.
Okay.
Maana kwa hivi vimbwanga vinavyonifika fika hivi, naweza nikajikuta mke wangu hata mwenyewe namjibu kunya.
Okay.
Naomba tukatulie kwako. Akaniambia ndio nataka ni, lakini mimi kwangu kumbuka na kafara leo. Nikamwambia hata mimi mwenyewe na kafara. Kwa hiyo tunazitoeje? Akaniambia la, cha kufanya sasa twende nyumbani kwangu kwanza. Mimi nikatoa kafara afu tutafuta sehemu tukakae. Basi tuliingia hapa kama majira ya saa 7
Okay.
usiku, sio mchana, saa 7 usiku.
Usiku. Okay.
Mpaka nyumbani kwa mshikaji. Kafika hapa kaingia ndani, mimi niko ndani ya gari, mimi nikaa namsubiri. Lakini niko kwenye gari nikiwa nacheza na simu, yeye kaingia kutoa kafara kule ndani. Sikia michakato kama vile mtu anapita hivi. Basi haraka haraka nikawasha taa kubwa za gari. Namuona yule binti. Yaani ile nguo yake ile inaishirizia kwenye kichaka cha yule jamaa pale nyumbani kwake. Nikasema huyu binti mbona anaishirizia kwenye kichaka hapo, alafu hicho kichaka ndio kipo opposite na ile nyumba ya bwana ambayo wanafanyia mambo yake kwa siri. Hofu ikanitanda pale. Nikasema lakini nimeona tu nguo yake, lakini ile nguo ni yenyewe, na kila siku nikikutana naye lazima akavaa hiyo nguo.
Okay.
Nikajiuliza maswali mara mbili mbili. Nataka kusema au huyu binti ndo tunapotoa zile kafara yeye anakuwepo. Yule bwana na yeye akameshamaliza kutoa kafara, kumbe yuko njiani anafanyaje? Anarudi.
Okay.
Nikasikia ataniita fulani. Basi nikalimitika. Akaniambia, nikajua bwana umeshasinzia bwana. Nikamwambia hapana. Basi yale mawazo yule binti tena nikamfanyaje? Nimeachana nayo.
Okay.
Basi tukaondoka pale, tukaenda klabu. Tumeenda klabu hiyo usiku. Tumekaa kule klabu mpaka saa 10 kama na nusu. Akanambia kwa hiyo, nikamwambia hapa sijisikii kunywa chochote kile. Maana nilipoanzia tumetoka pale na zile pombe nimekunywa, nimeenda kufanya ile tukio imeshindikana. Nirudishe tu nyumbani, nitajua jinsi gani ya kufanya. Basi nimerudi mpaka nyumbani, nimelala. Wife akaamka asubuhi akaelekea kazini kwangu kule. Mida saa 7 kamili nikasikia anaamshwa pale kitandani. Amka. Naamka nikamkuta yule binti. Akanambia mbona jana ulishindwa kufanya kile? Nikamwambia lakini si wewe ulisema nikiwa naye wawili na mama wa mikono mitatu alisema nisimkate mkono akiwa kageuka. Akanambia ungemkata tu. Nikamwambia hapana. Mama wa mikono mitatu alikataa.
Okay.
Asiwe amegeuka, tutakuwa tu tunaangaliana. Akanambia ungekata ukaniletea mimi.
Sawa.
Nikamwambia kwani wewe ni nani? Akanambia mimi ni nani? Nikamwambia ndio. Nikamwambia kwa sababu wewe unaona mazingo yako ya ajabu ajabu sielewi, na wewe unanichukua unanipeleka na kukujua wewe ili kwamba nikuamini au Kwanza siku uliniambia kule ndio kwa una pesa, hata sikuona pesa yoyote ile, niona vitu vya ajabu ajabu tu.
Ndio. Mm.
Bwana yule binti alinipiga kibao tena.
Mm.
Akanambia hata siku moja usijaribu kunyanyua kinywa chako na kuzungumza uchafu wako.
Kurudia.
Kurudia.
Mm.
Mimi nakuelekeza vitu alafu unataka kupinga pinga. Basi na mimi nikawa pale mkali, nikamwambia sikiliza bana.
Mm.
Wewe kunisaidia kwako unataka mkono wa mke wangu. Sasa kesho njoo chukue mkono wa mke wangu ili usinizoe na usinifuate fuate tena.
Okay.
Akanambia hata kama ukinipa mkono wa mke wako bado nitaendelea kukufuata.
Mm.
Maana ninachokitaka kwako sijakitimiza
Bado.
bado.
Ehe.
Nikamwambia unataka nini kwangu wewe?
Mm.
Akanambia nitakwambia na ipo siku utajua nataka nini.
Ndio.
Nikamwambia wewe kunisaidia kwako tu siku ile ulitaka nikulipe deni, yani umeniwekea deni la mkono na nimekuahidi kesho njoo uchukue mkono.
Mm.
Akanambia bado mimi na wewe hatujamalizana hata kama ukileta mkono. Basi mimi kwa sasa nikamwambia unaweza kaondoka uniache niende kulala.
Okay.
Naona kama vile unanipotezea muda, naona kuniharibia usingizi wangu.
Ukamwambia?
Nikamwambia ni aondoke aniache niendelee kulala.